Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha na kutupa afya njema na wote kukusanyika kwenye tukio hili muhimu sana na la kihistoria. Napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kunipa jukumu hili la kumwakilisha kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii ambayo ni shughuli muhimu na ya kukumbukwa katika historia ya benki hapa nchini. Na ndugu wageni waalikwa, kabla ya kutekeleza jukumu hilo nililopewa, naomba na mimi nizungumze kidogo kuhusu sekta ya fedha hapa nchini na mchango wake katika kukuza uchumi. Kama alivyosema kwa niaba ya Katibu Mkuu, taarifa za Benki Kuu zinaonyesha hadi Disemba 31 mwaka 2020 hapa Tanzania tuna mabenki takriban 47 ambayo yamepata leseni za kutoa huduma za kibenki hapa nchini. Benki zote hizo kwa pamoja zimetoa mikopo yenye thamani ya takribani zaidi ya shilingi trilioni 19. Sisi kama serikali tunaamini kuwa mikopo kama hiyo na ya kiwango hicho imesaidia sana kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja, taasisi pamoja na nchi kwa ujumla. Ushiriki wa sekta ya kibenki hususan kwenye swala la utoaji wa mikopo umechangia kwa kiwango kikubwa kwenye ukuaji wa uchumi uliowezesha nchi yetu kufikia uchumi wa kati mwaka 2020. Nitoe rai kwa Watanzania tuendelee kutumia fursa vizuri za uwepo wa mabenki hapa nchini. Na nasisitiza kutumia fursa vizuri za uwepo wa mabenki hapa nchini. Kwa sasa, pamoja na sifa nzuri hiyo niliyoisema na mchango huo nilioutoa, bado kuna maeneo ambako hatutumii vizuri fursa za uwepo wa mabenki. Eneo la kwanza, Watanzania wengi bado tunakwepa kutumia mabenki. Tena tunakwepa kwenda kwenye mifumo iliyo rasmi ambayo ni ya mabenki. Badala yake tunapenda kupeana fedha hivi bila utaratibu ulio rasmi. Matokeo yake, moja, kuna kudhulumiana sana kwa sababu tunapeana kwa kuaminiana bila kuandikisha kitu chochote. Lakini la pili pia tunaogopa hili neno benki. Tunaenda kwenye maeneo mengine tunapata fedha kwa riba ambazo hazijawahi kutumika popote duniani. Wapo watu ambao anaenda anachukua mkopo hivi, katika kurejesha kwake anarejesha kwa 100% ya kile alichokichukua, kwa sababu tu tunaogopa kutumia mabenki. Yuko radhi mtu aende kwa rafiki yake anayemuita rafiki yake achukue mkopo ambao riba yake ni 100% kwa kuogopa tu kukopa benki. Nitaonekana nimekopa benki mimi, nitaonekana nadaiwa, wewe nipe tu ndo watu waandikishiane. Mabenki yako dunia nzima na kazi yake ni hiyo, kazi yake ndo hiyo, ndo kazi ya benki. Benki kazi yake ndo hiyo, na ziko dunia nzima. Hakuna nchi hata moja ambayo ni nchi na ina heshima ya nchi ambayo haitumii utaratibu wa mabenki. Sasa maeneo mengine ukienda, watu akishabananishwa ndio sasa anaanza kulalamika, utadhania aliswagwa na serikali kwenda kuchukua fedha hiyo.